Ubunifu na weledi katika maendeleo ya kiuchumi na mtazamo wa kihandisi ndio kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya wahandisi nchini, ikiwa ni maadhimisho ya 19. Tanzania ina idadi ya wahandisi 33,000 tangu bodi ya wahandisi ilipoanza kazi mwaka 1968. Msajili wa bodi ya wahandisi, Mhandisi Bernad Kavishe, anawaarifu wahandisi nchini kushiriki maadhimisho hayo, akieleza kuwa wahandisi wazalendo ndio pumzi ya Tanzania.
Ni siku kubwa, na wiki ijayo tarehe 22 na 23 itakuwa tutakutana Dodoma kwa ajili ya siku hiyo kubwa, lakini shughuli zinaanza tangu tarehe 21. Shughuli hiyo ni kusanyiko kubwa la wahandisi na wadau wa sekta ya wahandisi, na ni miongoni mwa majukumu ya bodi kuwakutanisha wahandisi, kusikiliza changamoto zao na kuwapa mapya yaliyojiri, na kutakuwa na shughuli nyingi katika siku hizo mbili, na itakuwa siku yetu ya wazi, siku ambayo tutaita viongozi wakubwa wa serikali kuambia nini kimefanyika mwaka mmoja uliopita na wapi tunakwenda. Tunatarajia wahandisi si chini ya 3500, lakini pia tumealika viongozi wetu wa serikali, taasisi kubwa za kihandisi, tumealika pia na vyama dada vya kutoka nchi za nje, sana sana katika eneo la Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo kutakuwa na wahandisi chini ya 3500, lakini pamoja na waonyeshaji wa exhibitors, pamoja na waalikwa, pamoja na wadau wengine, tutakuwa na zaidi ya watu 4000 watakaofika pale Dodoma. Na ni mahali pa kuzaliwa upya, pa kujijenga upya kwa wahandisi wetu. Kwa hiyo pia tutawapa maksi kwa ile elimu watakayokuwa wameipata na kwa ule mwanga mpya watakaokuwa wamechukua pale Dodoma.
Mhandisi Kavishe akaeleza umuhimu wa maadhimisho hayo.
Umuhimu wa maadhimisho haya ni mkubwa. Kwanza ni eneo ambalo tutapata mrejesho wa wale ambao tunawasimamia, mrejesho wa soko. Lakini vile vile na sisi tunawapa mrejesho wa yale tunayoyafanya. Lakini vile vile ni mahali ambapo wao kwa wao wanakutana na kubadilishana uzoefu, kubadilishana business card na kuona mambo mapya. Kwa kweli ukisema kama kweli unaweza ukasema faida za hii, hutamaliza. Ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana.
Anasema uhandisi ni chungu kinachochemka.
Kuna miradi mipya ya kimkakati. Kwa mfano mradi wa SGR umekuja na teknolojia mpya kabisa. Tutaona kwa mara ya kwanza treni za umeme. Sisi tuliosoma miaka hiyo kulikuwa hakuna hizo treni za umeme. Kwa hiyo watu kama wale tumewaalika waje watueleze linalojiri na teknolojia zile. Kuna mradi wa bomba la mafuta kwa mfano wa EACOP unakuja na mahitaji mapya na teknolojia mpya. Uhandisi ni chungu kinachochemka. Kila uchao zinakuja teknolojia mpya, zinakuja njia rahisi zaidi na bora zaidi za kufanya kazi. Wito wangu ni kwanza, tumeshaanza registration, inafanyika online, inafanyika kwenye mtandao, na ukiingia mle unapewa control number, malipo yote ni kwa kupitia control number. Lakini mwito wangu ni kwamba wahandisi, mafundi tunawaita technicians, pamoja na wadau wengine wote, maanake kuna wengine si wahandisi lakini tunawakaribisha kuchukua hii fursa. Tumeongeza muda wa kujiandikisha mpaka tarehe 20, bado unaweza ukajiandikisha na ukalipa. Na kwa wale watakaoshindwa kufika Dodoma, kuna option ya mkutano huu utarushwa kwenye mitandao. Kwa hiyo kuna namna ya kujiandikisha kwa kushiriki kwenye mtandao. Kwa hiyo sioni mtu yeyote atakayekuwa na sababu ya kutokuhudhuria. Kwa mwito wangu, tujiandikishe ndani ya muda huu ambao Tumeutoa ili tujue ni watu wangapi wanakuja, tuweze kujiandaa kuwapa huduma bora, na niwaahidi tutaboresha utoaji wetu wa huduma na tutakupa experience mpya ambayo hujawahi kuipata katika makongamano ya nyuma.
Kongamano hilo litafanyika mkoani Dodoma, lengo kubwa ikiwa ni kutoa elimu, kusikiliza kero za wahandisi, kubadilishana mawazo baina ya wahandisi pamoja na kupokea maelekezo kutoka serikalini, ambapo wadau zaidi ya 4000 wanatarajiwa kushiriki kutoka ndani na nje ya nchi. Bodi ya Uhandisi ni chombo cha Wizara ya Ujenzi kikiwa na malengo kadha wa kadha, mfano kudhibiti wahandisi, kusajili wahandisi wa ndani na wanaotoka nje ya nchi, pamoja na kuwaongezea ujuzi wahandisi wanaotoka vyuoni. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Kwa niaba ya Frank Buriro, mimi ni Zaituni Mkwama wa DailyNews Digital.